Kwa maana ya semina hizi nao wapewa wanaume, kwa sababu wamekuwa ikitokea matatizo kidogo wasema taoa mke mwingine. Sawa. Yaani kuoa mke mwingine imekuwa ni adhabu ambazo wanawake wengi hawapendi. Na hili kweli semina hasa kwa wanaume inahitajika kuhusiana na hili somo la wake wengi, kwa sababu wengi hawafahamu. Wengi kabisa wanaichukulia kwamba hii ni sunna na nini na nini, lakini sunna nyingi hawazifanyi isipokuwa hiyo tu ndio inakuwa sunna. Zingine hizi sio sunna. Na kuna haja ya kuzungumza nao kwa sababu sio jambo jepesi, yani ni jambo zito na linahitaji mtu anapoingia katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja awe na uelewa kuhusiana na hili jambo. Lakini mashehe wengi, maustadhi wengi tumelirahisisha sana yani. Naona mtu anafikiria kuoa ni kama fashion hivi na nini, lakini kuna haki na wajibu ndani yake mkubwa sana. Na mara nyingi wa mashehe wengi huwa hawapendi kutoa siri, kwamba si kwa nini hawapendi kutoa, lakini Uislamu umeruhusu mwanamke kumpa sharti mume wake wakati wa ndoa, kwamba nataka kunioa mimi lakini kwa sharti. Sharti gani? Usiniongeze mke mwingine. Naruhusiwa. Sasa nyinyi mmeshachelewa, wengi wenu hamwezi kufanya sasa hivi. Wale ambao wanaanza kufanya wanaweza wakati wa kuolewa kwao. Baadhi sawa, sasa hivi ushapita, ushaolewa pia na sharti gani tena?
Hawawezi kuanza sasa hivi.
Huku nimekuoa una masharti yote. Kwa hiyo moja katika hiyo inaweza ukaizungumza.
Shehe, nikatie kidogo, nakumbuka kuna mwanamama mmoja alimwambia mumewe, "Sasa umeona sasa hivi nimenenepa, basi uniongezee mahari kidogo."
Maula, naam. Shapita hiyo. Labda kwa mapenzi tunaweza kaongeza. Kwa hiyo hiyo ni siri na wauzia kwa wale ambao Uislamu unaruhusu hicho kitu. Kuna wengine wanapinga, oh, unapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu, na lakini kama wewe umeamua kuweka sharti na mume kalikubali, basi utaendelea tu kuvumiliana, mimi nipo na wewe upo, basi usiongeze chochote, labda itokee tatizo nini ni kuruhusu mimi, lakini hivi haiwezekani. Kwa hiyo ni jambo muhimu ambalo amelizungumza na kunahitaji kweli tupeane semina kuhusiana na hilo jambo.